Ilikuwa ni kazi. Katika wakati wa kujifungua tulikuwa tunaenda kule mbali Irembo au Shizuvi, lakini kwa sasa tunashukuru huduma imesogea, tunajifungulia hapa hapa na huduma zote tunapata hapa hapa. Hata najua kina mama hao walio mahali hapa kwa kuona maendeleo haya yako vizuri na huduma iko vizuri, tutaendelea kuzaa watoto kwa ajili ya kulijenga taifa.
Zahanati yetu bado ni changa, ina mahitaji mengi, ina uhitaji mkubwa, sio wa vifaa tu na wa madawa pia. Saizi na sisi tumeanza kupokea dawa baada ya kupata usajili. Hiyo ni shukrani namba moja. Tunaendelea kutoa maombi kwa vile vifaa tunasema ni vya matibabu na vifaa tiba vinavyoelekezwa Shisyete visikwame. Vile ambavyo tunaviombea maombi na vile ambavyo mnaona ni vyema tukapata sisi, tunaomba visikwame. Sio hivyo tu hivyo tunaongelea vifaa, lakini pia tuna uhitaji wa watumishi, tuna uhitaji wa nyumba za watumishi. Hilo nalo pia ni ombi kwenu. Lakini pia tulikuwa tuna ombi kuu kwa Mheshimiwa Rais, kwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi, kama ikipendeza, kama ikiwapendeza, zahanati ya Shisyete ikakuzwa zaidi ikawa kituo cha afya Shizuvi. Tunalipokea pia kama itawapendeza kwenye ofisi yenu, kwenye ofisi ya mkurugenzi, ikampendeza pia Mama Samia. Sisi ni wana Shisyete tuko tayari kupokea, kwa sababu kilomita za kwenda kituo cha afya hazijapungua bado. Kwenye zile referral zetu tunazopewa za sisi tunaojifungua kwa mara ya kwanza, bado tuna umbali wa kwenda. Kwa hiyo tunaomba maombi hayo, kama ikipendeza, sisi tuko tayari kuungana na nyie kukamilisha hiyo miundombinu, na ikiwezekana tukue zaidi ya hivi tulivyo.
Hapa tulilenga kwanza kutengeneza vyoo vya mahitaji mbalimbali, ambapo kwanza hapa tumetengeneza vyoo kwa ajili ya watumishi ambavyo ni vyoo vya matundu matatu, ambapo kimoja ni cha watu wenye ulemavu. Lakini pia tumetengeneza vyoo vingine vyenye matundu matatu kwa ajili ya wagonjwa, ambapo choo kimoja ni cha watoto. Kati ya hivyo, kwa sababu tunajua UNICEF anashughulika na watoto moja kwa moja, na lengo mahususi kwa nini kuna choo cha watoto hapa katikati ni kwa sababu watoto wana magonjwa tofauti na watu wazima. Kwa hiyo tunaomba wakati wote vinapokuwa vinatumika, choo cha ke kitumike na ke kwa watu wazima, me kitumike na me kwa watu wazima, lakini kile cha watoto kitumike na watoto, sawa? Lakini pia tumetengeneza choo mahususi kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto kule leba, ambapo hapo awali tulikuwa wamama wakishajifungua wanaenda kupata huduma zao za kujisafisha kwenye vyoo vyetu ambavyo viko mbali kidogo na mahali wanapojifungulia, si ndio? Kwa hiyo tumeweka hiyo huduma karibu, na katika choo hicho kutakuwa kuna huduma ya choo pamoja na huduma ya bafu. Lakini pia tukitoka kwenye vyoo tunakuja kwenye sehemu mahususi ya kufulia nguo kwa ajili ya watu ambao wamekwisha jifungua, ambapo hapo awali wamama walikuwa wakishajifungua wanaenda kufulia nguo zao nyumbani, si ndio? Walikuwa wanatoka nazo wanaenda nazo nyumbani, ambapo sasa hivi haitakuwa hivyo. Kwa hiyo kuna sehemu hiyo mahususi kwa ajili ya kufulia nguo pamoja na kuanikia nguo zao huko nyuma. Lakini pia eneo jingine ambalo tumelifanyia kazi ni eneo la maji. Ni milioni 100 na milioni 104,500,000, lakini so far tumetumia takriban milioni 103. Kwa hiyo
Lakini pia nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa shirika la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF ambao wamefadhili ujenzi wa miundombinu ya maji pamoja na ukarabati wa zahanati hii. Mama wengi wanajifungulia nyumbani kwa sababu kuna umbali mrefu kutoka vituo ambavyo vinaweza kuwapatia huduma hiyo, kilomita 6 mpaka 7.
Lakini tulivyofungua tu zahanati hii, tumeona akina mama wale wote sasa wamebadilika kujifungua katika kituo hiki. Tangu tufungue zahanati hii mwishoni mwa mwaka jana hadi sasa takriban kina mama 32 wameshajifungulia katika zahanati hii, na hivyo kupata huduma za msingi za uzazi salama wao pamoja na watoto wao. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kina mama ambao mmeamua sasa kutumia zahanati hii kuhakikisha kwamba mnajifungua salama chini ya wataalamu wetu ambao wako hapa, lakini pia watoto wale wanapata haki yao ya msingi ya kupata huduma zile za awali wakiwa bado baada tu ya kujifungua. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba mradi huu una viwango na una thamani ya fedha kama ambavyo serikali ilikuwa inategemea, kwamba mradi huu umetekelezwa kwa weledi mkubwa na unaweza ukawa ni mfano sasa. Mmeona vyoo vya kisasa maeneo haya, si eh? Ndio. Kwa hiyo tunapojenga vyoo vya kisasa katika taasisi, tafsiri yake ni kwamba nyinyi sasa mnaokuja kujifunza na hata vyoo vya maeneo tunayoishi mtaenda kubadilika taratibu taratibu ili vifanane na vyoo hivi huko.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
0 5 2.
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube @MasakaSchools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.